Ni upande mmoja kutambua upande mwingine, yeye na jamaa zake wa karibu ambao wanaotengeneza mahusiano, aidha yakawa ni mahusiano ya shughuli ambazo wanazofanya au ukaribu ambao wamejiwekea tangu wakiwa katika mzunguko wa maisha yao. Sasa ukija ukaangalia hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina maana kama ifuatayo kwamba baba harusi leo ana baba yake na ana mama yake, lakini pia mama harusi na yeye ana baba yake na ana mama yake. Ukiwakusanya hizi pande mbili unapata watu wangapi? Watu wanne. Lakini baba wa baba harusi na yeye ana baba yake na ana mama yake, na babu yake ana baba yake na mama yake. Tumefahamiana? Na bibi halikadhalika ana baba yake na mama yake. Zote hizo ni pande ambazo zinahusiana. Kwa hiyo ukichanganya huku unapata nne, na kwa mama harusi unapata ngapi? Unapata nne. Ukichanganya zinakuwa ngapi? Sasa ukiplasi 8 na 8 unapata zinakuwa ngapi? 16. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kwa sehemu ya kwanza jamii ya Kiislamu inaanza kutengenezwa kupitia mfumo wa ndoa, ndio unaokuja kutengeneza familia, na familia ndio inayokuja kutengeneza koo, na koo inatengeneza nini? Inatengeneza jamii kwa ujumla. Kwa hiyo kupitia hawa watu wawili tunatengeneza muungano madhubuti wa familia 18 ambazo zitakazokaa na kutengeneza jamii bora ya Kiislamu, jamii bora itakayokuwa na muungano, jamii bora itakayokuwa na mshikamano, jamii bora itakayoishi kwa misingi ya kuhurumiana wao kwa wao. Hii ndiyo hekima ya nini? Ya walima. Lakini wakati huo huo inahusishwa na chakula. Maana yake ukitaka mtu akuheshimu basi mpe nini? Mpe chakula. Ukitaka kuhifadhi heshima yako basi jitosheleze na chakula. Tumefahamiana vizuri? Yaani heshima yako wewe mwanadamu ukitaka iendelee kusimama vizuri, basi hakikisha kwamba unamiliki chakula chako. Na ukitaka watu wakupende zaidi, basi gawa nini? Gawa chakula. Ukitaka watu wakuheshimu zaidi, basi tengeneza misingi bora ya kugawa nini? Ya kugawa chakula. Na ukitaka watu wakuchukie, basi wanyime nini? Wanyime chakula. Hata ndugu akija kwako ukamnyima chakula ile hali una uwezo nacho, anafanyaje? Anakuchukia. Sasa hii inakuja kututengeneza kwamba tusiwe wachoyo katika majumba yetu, tusiwe wabinafsi katika majumba yetu. Mama harusi, ujue kwamba umeolewa. Baada ya kuolewa, huyu bwana aliyekuoa ana ndugu zake na ana jamaa zake. Kwa hiyo sio anakuja, una uwezo wa kuwapa kilichopo kwa mujibu wa bajeti yenu, halafu wewe ukaanza kuficha. Leo wanawake wengi wa Kiislamu katika majumba yetu, ukarimu huu umeondoka, haupo katika majumba yetu. Sasa ni wazi kwamba hatujafahamu falsafa nzuri ya nini, ya jambo hili la walima. Maana yake ni kudhihirisha ukarimu wa nyumba yenu kwa ndugu zenu na jamaa zenu wa karibu. Leo kuna mtu ana pesa na kuna mtu ana uwezo wa kiuchumi, lakini nyumba yake ndugu anaikimbia. Lakini ukifuatilia ni ubinafsi, ikiwemo ubinafsi wa chakula. Tumefahamiana vizuri? Lakini anaweza akapatikana mtu ndani ya familia, yeye hana chochote anachomiliki, lakini watu wanaikimbilia nyumba ile. Ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya roho ya ukarimu, roho ya upendo, roho ya mapenzi kwa ndugu. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi yake kwamba asakhiyu, mtu ambaye ni mkarimu, asakhiyu Mtu ambaye ni mkarimu, karibu min Allah, yuko karibu sana na Mwenyezi Mungu. Karibu minan nasi, yu karibu zaidi na watu. Karibu min aljanna, yuko karibu zaidi na pepo. Baidun min ashaitani, yuko mbali na shaitani. Walakinna albakhilu, mtu ambaye ni bakhili, baidun min Allah, yuko mbali sana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baidun min aljanna, yuko mbali na pepo. Baidun minan nas, lakini anakuwa mbali na nani? Anakuwa mbali na watu. Walakinahu qaribun min ashaitani wa qaribun minan nari, mtu huyo anakuwa yu karibu zaidi na sheitani, lakini anakuwa karibu zaidi na mlango wa moto. Sasa tukio hili litufunze kuwa na nyoyo za ukarimu katika majumba yetu, kuwa na nyoyo za unyenyekevu katika majumba yetu, kuwa na nyoyo za upendo katika majumba yetu. Umeolewa isiwe ni chanzo cha kuja kuwafarakanisha ndugu uliowakuta wanaishi pamoja. Uwe ni sababu ya kuwakusanya ndugu wote na kuwaona ni sawa kwa mapenzi yaliyokuwa makubwa. Hata